Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa, ya'lamu sirra wa akhfa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, qaddara fahada, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu ila albashariyati jam'a, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka sabilahum ila yawmiddin. Wa ba'd, yaqulu jalla wa ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na maudhui zetu, nasiha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tulifikia katika darsa iliyopita nasiha ya 11. Tumia wakati wako vizuri na zingatia kwamba umri wako unazidi kupungua. Allah jalla jalaluhu anasema katika Suratul Baqara aya ya 281. Aya hii kabla sijaisoma na kuieleza, maulama wanatuambia kuwa ndiyo aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'an. Narudia, baadhi ya maulama wanatuambia aya hii ya Suratul Baqara aya ya 281 ndiyo aya ya mwisho katika Qur'an. Allah jalla jalalu anasema: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mutarudishwa kwa Allah, mutarudi kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa kilichotenda. Kila ambacho ewe mwanadamu ulichokitenda utalipwa. Wa hum la yudhlamun, nao hawatudhulumiwa. Siku hiyo kutasemwa la dhulma alyawm, leo hii hakuna dhulma, ambayo ni siku ya Kiyama. Tumia wakati na zingatia kwamba umri wako unazidi kupungua. Almaut, fanya ibada ndugu yangu. Almaut yati faj'a wasunduq walamal, yani Mwenyezi Mungu atusamehe, yani mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduq alamal, na lile kaburi ndio sanduku la amali zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema vitu vitatu vinafuatana, vinaandamana na maiti, vinakwenda naye mpaka kwenye kaburi. Viwili vinarudi, kimoja kinabaki. Yutba'u almayiti thalatha fayarji'u ithnan wa yabqa wahid, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Ikiwa ni mali yako yanakwenda na wewe, watu wako, ahli zako, mpaka kaburini. Unapokuwa sasa wazikwa, ukishazikwa hivi viwili vinarudi, inabaki amali yako. Izingatie hii siku. Hivyo sasa ni fursa Allah amekupa kuwa uko hai katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Swali kwa wakati, lete adhkar ndugu yangu kwa wingi. Mwezi huu ni wa ibada, sio kula, kulala na kufanya upuzi.
Kama nilivyotangulia kusema katika darasa iliyopita, huu si mwezi wa upuzi. Mtu akae aangalie watu 25 wanakwenda mbio katika mpira, wachezaji 22, refari na lineman wawili, muda usiopungua dakika 90. Kuna na half time pia pale, kuna wakati kuta watu wamekaa tu wazungumza. Huu ni wakati wa ibada. Zoezesha ulimi wako uwe umerutubika kwa kumtaja Mola wako, usio miongoni wasiomkumbuka Allah, usio miongoni wasiomdhukuru Allah. Ala bidhikri llahi tatmainu alqulub, nyoyo hutulia kwa kumdhukuru Allah. Nyoyo hazitulii katika mambo ya upuzi. Mtaje Allah saa zote katika mwezi wa Ramadhani. Lete subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Sema Allahumma innaka afuun tuhibbu alafwa fa'fu anni. Mfundishe mkeo, wafundishe wanao, soma Qur'ani, muate mtoto wako yuko katika juzu amma, muate hiyo juzu amma awe akisoma. Uzoezeshe ulimi uwe mwerutubika katika kumtaja Allah. Chukua fursa katika kufanya da'wa, amrisha mema, kataza maovu ndugu yangu. Na wewe jitahidi mazoea yoyote maasi mabaya uliokuwa ukiyatenda, jizoezeshe katika mwezi huu kujizuia. Wakati huo huo ukimwomba Allah, ya Rabbi, baada ya Ramadhani na kuomba uniepushe na maasi na maovu niliyokuwa nikiyatenda. Waombe wenzio wahudhurie darsa. Alhamdulillah, katika mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya misikiti imekuwa yawezekana ahli zetu, mama zetu, ukhti zetu, wanawake kuhudhuria. Mweleze ahli yako, iwe akiwaambia na masahiba zake pia wakihudhuria darsa. Kuna darsa hutolewa baada ya salatul isha, yani ule muda wakati ya salatul isha na tarawih, baada ya salatu tarawih, kabla ya tarawih huwa kuna durus, waate wahudhurie. Fanya kila aina ya wema ndugu yangu uwezavyo. Patanisha waliohasimiana, kuwa ni sababu ya kupatanisha watu waliohasimiana, watu walioteta, wewe kuwa ni sababu ya kuwapatanisha. Msaidie mwenye haja, muokoe mwenye shida. Msaidie mwenye haja, muokoe mwenye shida. Ndugu yangu Muislamu, wakumbuke wazazi, ndugu, marafiki katika dua zako, kama tulivyosema, kwani wewe kuwaombea wao bila wao kujua, malaika hukuombea na wewe vile vile. Pale unapowaombea bila wao kujua, malaika hukuombea na wewe vile vile. Wao huitikia amin na husema walaka bilmithl, ama walaka bimithli dhalik, na wewe upate vivyo hivyo unavyowaombea. Wasiliana na ndugu na jamaa. Hili ni jambo ndugu yangu lililosisitizwa, na siku hizi zipo njia nyingi za sahali, katika njia za MSS, SMS, katika njia ya WhatsApp. Zitumie katika kuamkuana na ndugu zako, kuamkiana nao, kuwapelekea kila jambo jema lililothibiti. Narudia, kuna watu husambaza mambo ambayo hayakuthibiti katika dini yetu. Ikiwa hujui, uliza. Wewe mke ambaye umeletewa message na sahiba wako, Muonyeshe mumewe, mwambie nimetumia hii message, waionaje? Aisome. Ikiwa ni jambo lilothibiti, ni maneno ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, sambaza. Hulijui, limetia shaka, delete. Na ikiwa lile jambo mtu amesema, mathalan mtume ansema, likithibiti kuwa si hivyo, mrudie yule aliyekutumia, mwambie haya maneno ulionieleza hayakuthibiti kwa mtume, mtume hakusema hivyo, si sawa. Tubia kwa Mwenyezi Mungu na usisambaze tena, na kila uliyemsambazia mpelekee tena message nyingine, mwambie hiyo message uliyokutumia haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muombe msamaha uliyemdhulumu kabla hajalipwa mema yako. Ukijua umemdhulumu mtu yoyote, ndugu yangu, muombe msamaha. Mfuturishe aliyefunga upate thawabu zake juu ya thawabu zako. Tafuta maskini angaa mmoja, mfuturishe ndugu yangu. Omba maghfira na msamaha kwa Mola wako, kwani tambua kwamba yeye ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma. Qul, Allah anasema qul, sema, anaambiwa mtume aseme katika Qur'ani hii, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, enyi mliopita mipaka katika kutenda madhambi, msikate tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anayafuta madhambi yote. Allah ndio asemaye. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, lete istighfar kwa wingi. Ikiwa umetenda maasi kisha akakustiri Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwa hiyo ni onyo, utubie na weka azma kutokurudia tena. Allah katika sifa zake ni asitir, ni mwenye kustiri. Mwanadamu ndio anayependa kuwafedhehesha watu. Ya man yujibu abdahu qabla sualihi, ewe Allah unayemjibu mja wako kabla hajakuomba. Wayajudu lilasina bilghufrani, na ana walipa wenye kufanya maasi kwa maghfira, kwa kuwasamehe. Wa idha atahu taibuna liafwihi, wale waliofanya maasi na madhambi wanapokuja kuomba msamaha, satara alqabih, Allah husitiri mabaya, husitiri machafu, husitiri maasi. Satara alqabiha wajada bilihsani, na akalipa kwa ihsan. Allah kama alivyokustiri, stiri madhambi yako, na kama alivyokustiri usifedheheshe waja wa Mola wako. Jifunze tafsiri ya Qur'ani ndugu yangu, jifunze fiqhi, jifunze maneno na vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upate kuongeza takwa. La'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu asema kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na ameanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Amri wataka takwa ndugu yangu, jifundishe tafsiri ya Qur'ani, sikiliza mawaidha japo moja kwa siku. Siku zote mawaidha yanaleta taathira katika moyo, yanaongeza iman na uchamungu. Jiepushe na marafiki na masahibu waovu na vikao, na ungamana na marafiki wema na vikao vya kheri. Jiepushe na marafiki waovu, vikao vyao, kila vikao ambavyo vina marafiki waovu jiepushe nao. Ungamana na marafiki wema na vikao vya kheri. Usipoteze muda wako kutazama sana television, vipindi visivyokuwa vya faida, bali tumia wakati wako kwa yatakayo kuongeza elimu na uchamungu.
Hapa ndugu yangu, jambo ambalo latuathiri umma hivi sasa ni haya maradhi yaliyotiwa ya soka na mpira. Hawa makafiri waweza kuleta mechi za mpira katika mwezi wa Christmas, Disemba ama New Year? Haiwezekani shekhe, kwa sababu ni kwao wao hizi ni ya Allah Christmas kwao wao hawawezi kuleta, lakini sisi katika miezi yetu mitukufu ya ibada tutaletewa kila aina ya uchafu. Na kuomba ndugu yangu, wewe ambaye wapenda soka na mpira, hebu lete istighfar, jiweke mbali na mambo ya upuzi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.